Watoto ni hazina ya baadaye. Kwa siku za hivi karibuni, nikiwa katika manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro, baada ya kuwa nimemaliza shughuli za kutwa nzima katika kuzunguka na kuupunga upepo baridi unaotokana na mlima Kilimanjaro majira ya jioni, kwa lengo la kupumzisha ubongo ili nisipatwe na changamoto ya afya ya akili, ghafla nikakutana na watoto ambao nao baada ya eka eka za masomo huko shuleni wakawa wakijifunza mchezo wa karate. Kimsingi mchezo huo na lika la watoto vilinivutia na hivyo nikaamua kujongea karibu na kufanya mahojiano na mwalimu wa mchezo huo ambaye alisema.
Kwa majina naitwa Sensei Mayagilo Pascal Madale, niko Kilimanjaro, nipata kituo cha niko magereza, ndio magereza, nafundisha mchezo wa Gojukai Karate Sports Club.
Kwa nini umeamua kufundisha huu mchezo?
Nimeamua kufundisha mchezo kwa sababu kwanza naupenda, alafu kwa sababu nimejifunza, naelewa, nafahamu. Kwa hiyo nikaona kwamba fundisha watoto wadogo hawa waanzie chini ili kupanda, sababu tunaanzia kuanzia miaka 7 mpaka miaka 20 mpaka miaka 50 kufundisha karate.
Naona umeamua kuchukua hawa watoto wadogo. Kwa nini umeamua kuchukua watoto wadogo?
Nimeamua kuchukua watoto kwanza kukuza mchezo wa karate, sababu kitu chochote misingi lazima uanze chini. Kwa hiyo unapoanza kufundisha karate wakiwa wadogo, wanapanda wakiwa na misingi imara.
Jumla unao watoto wangapi?
Nilikuwa na watoto takriban 45, lakini wengine ngwapungua na nini, sasa hivi na watoto kama 22.
Hao watoto unawapata maeneo gani?
Hawa watoto tunawapata ndani ya magereza ambao ni watoto wa askari.
Kuna gharama zote zile ambazo wanakulipa kwa ajili ya mchezo huu?
Gharama zipo na nilipa kidogo.
Nini manufaa ya mchezo huu kwa hapo baadaye?
Kwa hapo baadaye, kwanza kabisa manufaa ya mchezo, mtoto anakuwa strong. Pili, maradhi madogo madogo, magonjwa. Tatu, anakuwa na nidhamu, msikivu kwa wazazi. Hivyo
Unawaambia nini wazazi wengine katika maeneo mengine kuhusiana na huu mchezo?
ninachowaambia kwa wazazi wengine kwamba walete watoto wao, kwa sababu unajua wazazi wengi sana wanajua kwamba karate ni mchezo wa fujo, mchezo wa ugomvi. Hapana. Karate ni mchezo kama michezo mingine, na ni mchezo tu mzuri, kwamba waondoe imani kwamba mtoto akicheza karate anakuwa mkorofi au kucheza karate labda ukicheza karate unavunjika au nini. Kwa hiyo nachoomba wazazi ambao wana watoto wadogo kama hawa wawalete watoto wao, watu wajifunze karate.
Asante sana.
Okay.
Safari ya kumhoji mwalimu ikaanzisha safari nyingine ya kuwahoji watoto ambao nao kwa furaha na kujiamini wakasema. Lako nani?
Jina langu ni Emmanuel Raymond Malisa.
Manuel, kwa nini umeamua kuingia katika mchezo huu wa karate?
Kwa sababu naupenda naupenda sana kwa sababu unanifundisha ni kujiamini na kuwalinda familia yangu na watu wale wananizunguka kwenye jamii yangu.
Aha, kuwalinda dhidi ya nini? Kwani kuna kitu gani kibaya?
Vitendo vibaya vinavyofanyika katika nchi yetu.
Kama vipi?
Ukatili.
Nionyeshe namna ambavyo unaweza kukabiliana na mtu ambaye anaweza kukudhuru. Huyu ni mtoto Emmanuel, anaonyesha jinsi ambavyo anaweza akajilinda dhidi ya vitendo vya ukatili vikiwemo vya ulawiti ambavyo vimezidi kukithiri katika jamii. Kwa hiyo mtu atakayetaka kudhuru watoto ajipange, maana wenyewe watoto wa siku hizi wameamua waweke namna ya kujilinda baada ya hivi vitendo viovu. Asante sana Bwana Emmanuel. Jina lako nani?
Aston.
Kwa nini umeamua kuingia kwenye mchezo wa karate?
Kwa sababu napenda mazoezi,
Unapenda mazoezi. Mazoezi haya yatakusaidia nini?
kujilinda, kuwalinda familia yangu
Kumlinda baba na mama. Utawalindaje sasa?
kwa mazoezi.
Kwa mazoezi ambayo unayafanya. Hebu nionyeshe kidogo. Huyo ni mtoto anaonyesha uwezo wake wa mazoezi baada ya kufundishwa na mwalimu katika hiki kituo cha karate kilichoko katika eneo la gereza Karanga, mkoa wa Kilimanjaro hapa.
Ni mtoto mdogo lakini anaonyesha uwezo jinsi ambavyo anaweza akajilinda, na amesema kwamba amejifunza mchezo huu kwa ajili ya kuilinda familia yake dhidi ya vitendo vibaya. Uko vizuri. Jina lako nani?
Geoffrey Dickson Shija.
Kwa nini umeamua kuingia katika mchezo huu?
Kwa sababu naupenda na pia ni mzuri.
Unakusaidia nini?
Unasaidia kujihami na matatizo au nikivamiwa naweza kujihami peke yangu.
Sasa hivi pamekuwepo na vitendo vya ukatili dhidi ya watoto. Wewe unataka kuniambia huu mchezo utaweza kusaidia kukabiliana na vile vitendo vibaya ambavyo vinaweza vikakuzuru kwa watu wabaya?
Ndio.
Kwa namna gani?
Kwa mfano yani wakinivamia naweza nikajihami au nikajiokoa peke yangu.
Kweli? Hebu nipe show kidogo. Nipe show kidogo jinsi ambavyo utaweza kukabiliana na huyo mtu ambaye anaweza kuja kukudhuru. Huyo ni mtoto akionyesha uwezo wake wa kucheza karate kutokana na mwalimu jinsi ambavyo amemfundisha. Unawaambia nini watoto wengine ambao hawajajiunga na huu mchezo?
Nawashauri waje kwenye huu mchezo maana mchezo ni mzuri na pia unawezesha kujua mambo mengi.
Jina lako nani?
Joshua Bodi Misuri.
Kwa nini umeamua kujifunza huu mchezo wa karate?
Ili niweze kusaidia familia yangu katika vitendo vya ukatili.
Mbona mnapenda sana familia? Kwenye familia kuna nini? Mbona mnapenda sana baba na mama?
Kwa sababu ndo watu wangu wa karibu.
Ndio watu wako karibu, kwa unataka uwalinde.
Ndio.
Nionyeshe namna ambavyo utaweza kuwalinda. Huyu ni mtoto anasema kwamba yeye amejifunza mchezo wa karate ili aweze kumlinda baba na mama. Asante sana.
Asante.
Ni ukweli usiopingika. Mimi na wewe tunaishi katika sayari ambayo si salama ukilinganisha na miaka kadhaa iliyopita, kwani watoto wetu ambao ni hazina ya baadaye wako katika tishio linalotokana na kufanyiwa vitendo vya ukatili ikiwemo kubakwa, kulawitiwa, vipigo, kazi za kitumwa, kutukanwa na baya zaidi kunyang'anywa haki ya kuishi kwa maana ya kuuawa. La kutia huruma kama siyo kuogopesha, watoto hawa wamekuwa wakifanyiwa vitendo hivi vya kinyama kutoka kwa ndugu, jamaa na marafiki wa karibu. Siku hizi kwenye vyombo vya habari, mfano runinga, redio, magazeti na mitandao ya kijamii, kupewa taarifa kuwa baba mzazi, mjomba, kaka au babu kambaka au kumlawiti mtoto ni jambo la kawaida. Haya, nyinyi wenyewe ni mashahidi tukio lililotokea hivi karibuni katika wilaya ya Muleba mkoani Kagera, ambapo mtoto Asimwe Novati mwenye changamoto ya ngozi ameuawa kikatili kutokana na imani za vitendo vya kishirikina, huku baba yake mzazi akituhumiwa kuwa miongoni mwa waliofanya unyama huo. Si tu ndugu, jamaa na marafiki peke yake wamekuwa wakifanya vitendo hivi, lakini pia pamekuwepo na tetesi na matukio kadhaa yakihusisha taasisi za dini na shule, ambapo baadhi ya watendaji wake wamekuwa wakijihusisha na ukatili, hususani ubakaji na ulawiti. Sasa watoto wetu wakimbilie wapi? Kama nyumbani ni tabu, shuleni shida, na makanisani na misikitini giza nene. Maskini ya Mungu. Watoto wenyewe wanaofanyiwa vitendo vya ukatili, lakini bado wana mapenzi makubwa na wazazi, walezi, ndugu na jamaa zao, kama mlivyoona nilivyowahoji wakisema wanajifunza mchezo wa karate kwa ajili ya kujilinda na kuwalinda wazazi wao. Ni huzuni tupu endapo watoto wadogo watakapoamua kuweka mikakati ya kujilinda kwa kuhisi kuwa dunia imeshindwa kuwalinda. Kimsingi, kutokana na umri wa watoto, ni haki yao kulindwa na kuhakikishiwa usalama katika nyanja zote. Jamii isiache ulinzi wa watoto kuwa mikononi mwa vyombo vya ulinzi na usalama peke yake, bali kila mtu mzima mwenye akili timamu ahakikishe anawajibika kutoa hifadhi salama kwa viumbe hawa malaika wa Mungu wasio na hatia. Na ni wazi Bila kufanya hivyo, jamii ikawaacha watoto wakaangamia. Ipo siku Mungu atatoa adhabu kali kwa watu wazima walioshindwa kuwajibika. Ni mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo wa PHQ Habari.
Ukiona mtu mnyenyekevu jua ametoka utotoni. Ukiona mtu katili